Dada wa taifa Mange Kimambi ametupenyezea story nyingine kumuhusu Elizabeth Michael Lulu. Yaani Mange amekuwa hakomi kabisa, maana kichambo ambacho anakipataga kutoka kwa Lulu sio cha nchi hii. Alafu Lulu mwenyewe amekuwa hata hajali wala nini. Alishawahi kutuambia kabisa kwamba hanaga muda wa kutia huruma, eti umseme alafu aanze kusema hivi Mange, lakini mbona hivyo, kama kina nani Wema Sepetu na Lulu Diva siku ile walivyosemwa ama kujadiliwa kwenye app ya Mange kwamba wao urafiki wao, yani kuna namna fulani hivi ni wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Wema Sepetu alisikitika pale akajitisha huruma, lakini ndo hivyo tena, story ilikuwa imeshatolewa. Lakini yeye Lulu last time unakumbuka Mange alimsema sana, yes, alimsema sana kumuhusu mama yake mzazi huyu Lulu kwamba amemtimua pale nyumbani, mama yake sasa hivi anauza baa sijui Tegeta sijui nini. Lulu akaja huko akamwakia moto kweli kweli, akamwambia ni hata tukuogopi, sema basi tu, sometimes mtu unaamua kunyamaza na mambo mengine kama hayo. Sasa hakukoma, Mange Kimambi bado ameendelea kumdisi Elizabeth Michael, ila katika hii kodi ambayo ametupatia, kama ni kweli basi ni kheri, japo kuna wengine hawajalipokea vizuri hili jambo na kusema he, mbona ghafla, mbona ni mapema wakati una mtoto mdogo kiasi hiko. Kupitia kwenye Instagram page yake Mange Kimambi siku mbili zilizopita aliweza kutuwekea picha ya Lulu. Watu wakasema jamani Damange, kuna kitu gani tena kuhusu Lulu? Kuna mpya gani? Mbona hukomi wewe? Wakati alikusema kweli kweli, watu wakasema jamani jamani jamani, hivi mbona Mange unamwandama sana huyu binti? Kuna kitu gani tena? Na ni kweli baadaye kidogo tukamwona kupitia kwenye application yake ya Mange Kimambi app ameweza kuachia story konki kidogo kumuhusu Lulu Elizabeth Michael. Ila yeye kupitia kwenye Instagram page yake aliweza, kabla sijakupa huo dambu dambu sasa nikupitishe kwenye kwa waja walisemaje mara tu baada ya Mange kumposti kwa mara nyingine tena ama kumzungumzia kwa mara nyingine huyu Lulu. Aliposti pale picha ya Lulu, ni mpya mpya tu ambayo Lulu mwenyewe aliposti. Yes, siku za hivi karibuni, then akaandika njoo kwenye app kuna habari ya Eliza. Akawaita watu kwamba njooni jamani, kuna habari ya Eliza. Huyu akasema dada yangu Mange huko Magi jamani. Huyu anasema tena jamani, amecheka, yani kwamba Lulu tena mbona unamwandama binti wa watu. Huyu akamwambia Mange, wewe ni sikio la kufa, matusi yote uliopewa na bado tu huachi. Yani kwamba Mange ni mtu ambaye hasemwi tu na Lulu, ila watu wengi sana siku hizi wamekuwa hawamuogopi wala nini. Yes, hawamuogopi na wanamshushiaga kichambo kweli kweli. Sasa mwambia huwa mbona hauachi? Mange akasema do, kwa hiyo niache kupokea pesa kisa natukanwa? Watatukana hadi makoo yakauke. Unafahamu story nyingi ambazo anazirusha Mange ni kwamba kuna watu ambao wanampenyezea kwa sababu yeye yuko mbali. Kwa hiyo na Mange ananunua, unajua story. Ukimpelekea story una 200,000 yako. Kwa hiyo watu wengi sana wanafanya hiyo biashara na Mange. Anajua mimi nikimpelekea kule akinyambua na akikubali mimi na 200,000 yangu. Sasa kwa siku kampelekea story mbili ama tatu, tajiri umejenga. Japokuwa wengine wanasema Mange hawalipi kweli hiyo 200,000, wanakuwa kama anawadhulumu hivi. Na hizi ndo story ambazo anazipenda yeye sasa, za Lulu, za kina Zari, za kina nani nani, wale mastaa kubwa kubwa kina Wema na nani. Sasa akasema aache kupokea pesa kisa anatukanwa. Kwa hiyo kutukanwa kwake ajali, kichambo kwake ajali wala nini. Watatukana mpaka makoo yakauke, lakini yeye yake anaendelea. Huyu mwingine akamwambia hii hapo ukilala ukiamka ukijikosa jipige kifua, sema mimi ni mtu. Huyu anasema uzuri mmoja Eliza ni kiboko. Hasikiagi wala haoni, anaendelea na maisha yake. Mwingine akasema kwamba Eliza ndo hiyo connection na albino, kimbieni chapo kwenye hapo ise mpaka albino, unaona. Mwingine alikuja hapa akasema Maji kashasemaga anaga muda wa kutia huruma, na sisi tunataka watu wateseke jamani. Sasa wambea huko kwenye hapo tufate nini? Na ni kweli Mange akisema, naamini Eliza Lulu alisema kabisa kwamba mimi acha tu watu wateseke. Yes, sasa je, ni kitu gani ambacho amekisema huko kwenye Mange Kimambi hapo? Maana hapa huwa tu anatupa kwa ufupi, ila mambo mengi anakuwa anayatupia kule kwenye app yake. Kwenye application yake ametujia na story ya Elizabeth Michael, eti anatuambia kwamba Lulu ni mjamzito sasa hivi. Huyu Mama G ambaye tunamjua na mtoto mdogo yule anaitwa G.
Ambaye alimpata mwaka jana. Of course tunaambiwa Mange Kimambi anatuambia Elizabeth Michael Malulu yuko na ujauzito mwingine, yani ana mimba kwa Kiswahili chepesi. Akatuambia kwamba Lulu ana ujauzito wa wiki 14. Ina maana ni wiki 14 ni sawa na miezi 3 na wiki kama 2 hivi, na huwa anaonekana akiattend ama akihudhuria kliniki. Unajua yani huwa yani hao ambao wamempelekea story ni kwamba wanamfumaga huko kliniki, kwa hiyo huwa anaenda. Na kama ni mimba kweli ya miezi hiyo 3 ni kliniki tayari mtu ameshaanza kabisa. Kwa hiyo anasema Lulu huwa anaonekana kule kliniki kwamba huwa anaenda kliniki na ana ujauzito wa hiyo wiki ngapi hizo? Wiki 3, miezi 3 na wiki zake kama 2 hivi, na maana wiki 14 huyu Lulu mimba yake ni kubwa hiyo ya miezi 3. Unafahamu mara nyingi sana huyu Mange Kimambi hana, yani habari nyingi sana ambazo anazitoaga kwa Lulu sometimes huwa zinakuaga na ukweli ndani yake. Sababu story nyingi sana za Lulu huwa tunazipata kwa Mange. Hata mimba yake ya mara kwanza Mange alikuwa anapiga makelele kweli, japo watu walikuwa hawaamini, lakini mwisho wa siku akaja akaamini akasema kumbe Mange alikuwa anasema kweli. Alikuwa anatuletea story kwamba Lulu ni mjamzito, Lulu ni mjamzito, lakini kwa kuwa watu walikuwa hawaoni, posti ambazo alikuwa anazishare Lulu ni zile za zamani, sijui alipiga kipindi gani. Yani kwa mimba ilikuwa haionekani kabisa. Unafahamu mtu akikaribia ile mimba kubwa kubwa ikikaribia, basi utakuta anafanya mafotoshoot kibao kutunza tunza mapicha ili kipindi cha ujauzito asiwe anapiga picha kwa sababu hataki kuonekana. Na sio kwamba Instagram yake inafulia, hapana, anakuwa anaposti kama kawaida, lakini unaona ni mtu kama wa kawaida tu, kumbe ana ujauzito ila hataki kuonekana kwa sasa hivi, unaona. Kwa hiyo yeye Mange akawa anatupenyezea story, na mpaka siku Lulu anajifungua, yeye ndo wa kwanza kutuambia kwamba Lulu amejifungua kwa operation, tena ametaka mwenyewe ajifungue kwa operation, tena akatuambia kabisa kwamba ameforce mtoto aweze kuzaliwa tarehe hiyo, ilikuwa ni tarehe ngapi ya mwezi wa 7, vinginevyo angezaliwa sijui mwisho wa mwezi huko ngapi huko, ila hakutaka, aliforce azaliwe katika huo mwezi wa 7 tarehe hiyo 10 na ngapi, 10 na ngapi hiyo ambayo hata mama yake, yani ndoa ilifungwa tarehe hiyo, hata birthday ya mama yake vile vile Lulu ni tarehe hiyo hiyo. Yani alitaka tarehe 16, bila shaka ni tarehe hiyo 16. Yes, kwa sababu ndoa ilifungwa tarehe 16 mwezi wa pili. Birthday ya Lulu ni tarehe 16 mwezi wa 4, na hata mtoto G pia alizaliwa tarehe 16 ya mwezi wa 7. Kwa akasema mtoto alitakiwa azaliwe mwisho wa mwezi, ameforce azaliwe tarehe hiyo ili ionekane ni kama tarehe yenye neema na baraka katika familia yao na kadhalika. Mara akasema ameogopa kufanya nini? Kuzaa kwa njia, kujifungua kwa njia ya kawaida, ametaka operation 1 2 3, akatuambia mambo kibao. Na ni kweli baada ya muda kweli tukaona Lulu ameanza kuposti kupitia Insta story yake, mara picha za ujauzito, hiyo baada ya kujifungua. Sasa kwenye Insta story kule akaanza kutupostia picha, video akiwa hospitali na Majizo pamoja na mama yake mzazi Lulu. Kwa watu wakasema la, kumbe Mange alituambia ukweli. Kwa hata katika hili usikute ni jambo la kweli, sababu Mange anaga story za uongo kija kwa upande wa Lulu. Unajua mara nyingi sana huwa anatuletea na mwisho wa siku tunajua kuzipata kuwa ni kweli. Sasa swali linakuja hapa, huyu mtoto wake sasa hivi ana miezi 11. Ina maana mwezi huu tulioanza huu leo, of course, yani huu mwezi wa 7 tarehe 16 ndio mwezi wake wa 12, na maana anatimiza mwaka mmoja, na yeye tunaambiwa na ujauzito wa miezi 3. Means huyu mtoto alivyokuwa na miezi mingapi? 9 ngapi hapo? 8 ndio ujauzito wa huyu tena ukaingia. Hatujui atakuwa ni mtoto wa kike ama ni mtoto wa kiume, lakini wengine wanakuambia haina shida. Kwani shida iko wapi? Na ni kwamba ameolewa, bora hata angekuwa hajaolewa ama hiyo mimba ingekuwa ya baba mwingine tofauti. Yaani kwamba ameolewa. Sasa unategemea nini mtu akiolewa? Si azae. Wengine wanapendaga wakiingia tu kwenye ndoa basi watoto wapishane mwaka mmoja mmoja, azae kama ni 4, 3, 5, ajipumzikie zake, aendelee na mambo yake. Wengine hawapendi ile tunakaa miaka 3 4 alafu nakuja tena kujifungua. Wengine wanapenda kuzaa alafu wanakuja wanatulia. Kwa pengine hata Lulu naye yuko hivyo, kwa sababu hata Jacqueline Wolper pia tuliambiwa kwamba naye ni mjamzito kwa sasa hivi. Kwa hiyo watu wakasema ni jambo la kheri, kampata mwanaume kutulia naye, kwa nini asizae naye? Afu akasema Jacqueline Wolper amechelewa, kwa mwacheni tu azae, ni haki yake. Sasa kwa Lulu ni vipi? Watu wanasema jamani, Watu tayari huyu ana ndoa, sasa mnategemea nini? Matokeo ya ndoa siku zote ni mtoto, kwani shida iko wapi na huyo ni mume wake? Kwani ni mume wa mtu huyo? Watu wamecomment hapo mpaka basi. Lakini ukienda kwenye posti hiyo, hiyo picha ambayo yeye Lulu aliposti siku mbili zilizopita, na hiyo ndio hiyo hiyo ambayo Mange Kimambi ameishare. Kuna watu wengine walikuwa ni kama wameanza kujiuliza uliza hivi sasa, sijui wamekigundua kitu gani kutoka kwa Lulu. Huyo alicomment kwa Lulu akasema, ila kuna kitu nakiona kwa Mrs. Mama J. Okay, akaachana nacho. Akasema nisalimie kaka G. Mwingine akacomment akasema haya tumsubiri Genevieve. Yani kwamba akasema haya tumsubiri Genevieve, yani kwamba wamsubiri mtoto mwingine wa pili ambaye pengine kama ni wa kike basi ataitwa Genevieve, kama wa kwanza anaitwa Genesis. Majina yanaendana endana. Sijajua hawa ni kwa nini wamesema hivi, lakini pengine kuna vitu ambavyo wamevihisi kwa Lulu. Unajua watu wazima, watu wazima wanakwambiaga sisi tunaona, yani tukiona tunagundua hapa kuna jambo fulani, jambo fulani. Kasura kake kanazidi kuwa kautoto, lakini mwili wake kuna kipindi hapa kidogo Lulu alianza kuja kuja kurudi rudi, lakini kwenye hii picha alisema afanye mazoezi wala afanye nini, yani yuko hivyo tu. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza kumuona Lulu. Mara nyingi sana mimba ya kwanza ndio huwa inawafutusha sana watu, lakini mimba nyingine hizo mtu unaweza ukawa kawaida tu, kana mwili wako kawaida na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ngoja tuangalie itakavyokuwa, lakini tayari ameshaanza kuvaa manguo makubwa makubwa. Hata hii t-shirt aliyokuwa amevaa hapa ni kama kuna kitu fulani hivi, yani tumboni hapa kama kakitambi kakubwa kakubwa hivi kanaonekana kama ni miezi mitatu. Sometimes miezi mitatu tumbo linaweza lisionekane, lakini wengine linaonekana, inategemea na maumbile. Sasa ndo hivyo Lulu huyo hapa ambaye tulitarajia pengine kuona akianza mazoezi gym zile, mwili wake kurudi kama kawaida, aanze kutukomesha. Leo hii amebeba ujauzito mwingine, na hakika hapo gym hatoisikia sasa hivi mpaka atakapojifungua tena. Anyway, tutarajie tena mtoto mwingine, sijui huyu ataitwa nani sasa, na sijui atakuwa wa kike ama ni wa kiume, lakini Mange ametupenyezea hiyo story kwa namna unavyomuona Lulu kwa siku za hivi karibuni, jana juzi na huko. Je, ulisha kinoti kitu kama hiki kwamba ni mjamzito, na Mange atakuwa ni mkweli ama anazingua? Achilia komenti yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.